Unaona tukisema tuko naingia mchisomo. Unaona kakisi mwenzako mtumishi anakuya. Hmm? Mtumishi anakuya. Anasimama kwa mtu gari, anabakia mule mtu gari. Bamufungulie mlango ya mtu gari. Mtumishi mwenye Yesu alisema mlipewa bure na mtapana. Anakuwa anakuambia hii maombi inaomba sa dolari. Kuna muuliza kuna kana mwambia sa dolari na desa. Hmm? Kupita chini ya msalaba, rudia haya. Njia ya katiliza, ukipenda tu upate balana mbinguni na kuilalamikia na kunyamazie, abata acha hayo wazi. Enda tu mbali na msalaba. Basi. Hmm? Mama, baba, rafiki yangu mwanaume mwanamke, eske ulipita chini ya msalaba? Ama uliingiaka tu mkanisa tu wasema inakufikisha kwa na miaka ya kubatiza si ubatizwe. Mara moja mtu anabatizwa na yapita chini ya msalaba. Na ndio maana leo tunakuwa na Bakristo benye banakumbwa na kila pepo. Kando bakukaza, unasema Mkristo mwenyewe alikuwa alipita chini ya msalaba utamtosha kama hichi somo. Hawezi, ataenda wapi? Hawezi. Ukiangalia kabisa huyu ni nabii wa bongo huyu. Hmm? Mama, unapenda mbingu yako iwe wazi. Sheria ya kwanza msalaba. Mpaka tukukamule. Tuhakikishe na damu ya mwisho inatoka kwa wewe. Kiburi inaisha. Unakutana mwanamke mzuri, mwanamke wa kutisha watu wengine, lakini ukimkuta maisha yake kawaida, anasalimia watu mzuri sana. Jambo mama, mmelamuka, habari za asubuhi. Asante, tunalamkia kuibada. Uko na kazi twende hai. Anacheka na watu bien. Simple comme bonjour. Mwanamke mmoja wa Butembo namsemaga kila mara bibi akamwongelea, sijui kama sikumaliza naye siku za mingi sana, lakini nusu ya masiku nimebakia na ule mwanamke akamwongelea. Mama Jean, puri de millions de dollars, ule mwanamke kuna franc, lakini ukimkuta mubarabara, ukimkuta mkanisa, mnasalimiana. Mama, mtoto wetu msalaba. Unapenda mbingu ikusikie, mbingu ibaki wazi. Sheria ya kwanza msalaba. Hakuna msalaba.